Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amethibitisha mazungumzo ya kuwepo muungano wa vyama vya Jubilee na ODM, lengo lake kuu likiwa kutafuta mgombea wa mwaka 2022. Akizungumza na wanahabari, Tuju amesema kuwa tayari mazungumzo yamekuwepo kwa muda sasa na kuwa mkutano mwingine utafanyika baada ya siku 14 zijazo. Zaidi akielezea kuwa hili ni kwa udhabiti wa taifa.
Mikakati ya mwaka 2022 inaendelea kubuniwa huku katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju akiweka bayana kwamba mazungumzo yapo kubuni muungano kati ya Jubilee na ODM tunapoelekea kwa uchaguzi mkuu ujao.
What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in a more formal way so that then we can work together. The way we've been working in Parliament, there's been consultations at that level, and we've been working in some small way outside Parliament, but not so much. And as we head towards 2022 elections, to have active engagement in terms of creating an alliance that would be good for this country.
Kulingana na Tuju, umekuwepo msukumo kutoka kwa viongozi wa wanasiasa sawa na wananchi kuhakikisha kuwa amani iliyopo baada ya salamu za heri inaendelea, na hivyo basi hii ni nafasi bora kuamua hilo kufuatia kupata mgombea mmoja wa urais kutoka kwa muungano huo.
If we reach an agreement in terms of coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards, then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM.
Yanajiri hayo kukiwa na mwito wa kuongezewa kwa muda wa muhula wa bunge na rais kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hata hivyo, cheche za maneno zinaendelea kushuhudiwa baina ya vinara wa NASA Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao, japo Tuju anasema vyama vyote vimekaribishwa kwa muungano.
In terms of an alliance, it has to be alliance of the willing. So if other parties express that willingness to get into an alliance with Jubilee, just like we have that interest in having an alliance with ODM, then we'll be ready to have them on the table. As we have an alliance with KANU, and KANU did support our presidential candidate. We're ready to talk with anybody without any preconditions.
Wandani wake Kalonzo Musyoka wakihoji kuwa swala la kuungana sio jipya humu nchini na kuwa watafanya kazi na yeyote aliye na maono mema kwa taifa hili.
We all need to be, the country need to be greater than the party leaders and the parties. And for the purposes of uniting the country, I believe any coalition which is amiable, we don't.
Na mtazamaji, tuzidi.